Mikono yako. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, Yesu unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuomba. Mwambie Bwana. Inua mikono yako, mpazie Bwana sauti. Mwambie mambo yale makubwa. Unaweza. Mwambie kwa imani. Bwana unaweza. Yesu unaweza. Sema kwa imani.
Mafuta katika utafiti wa kibiblia, mafuta imetajwa mara 327. Kazi ya mafuta ni nini hasa? Katika kitabu, katika Agano la Kale, mara ya kwanza tunamwona mtu wa kwanza ambaye akitumia mafuta ni Yakobo, ni Yakobo. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 28, mlango wa 28 na mstari wake mdogo wa 18, hapo alipokimbia mbele ya nduguye, alipokimbia mbele ya nduguye. Maandiko yanasema aliota ndoto, lakini baadaye Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akatwaa jiwe la mahali pale, lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake kama pilo, akasimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, na akaita akabatiza jina la mahali pale. Tangu zamani jina la mji ule ambao ulikuwa unaitwa Luzu akauita Betheli, Betheli, Betheli. Baadaye tena Yakobo huyo huyo kwenye kitabu chetu cha Mwanzo, Mungu anamkumbusha mahali alipoweka jiwe mafuta. Mwanzo mlango ule wa 31. Mimi nitakuwa na muda mchache sana. Mlango ule wa 31 na mstari wa 13.
Mungu anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Na amekaa muda huko, ameoa wake zake huko, amezaa watoto huko, ametajirika huko, kwa sababu aliagana na Mungu, aliagana na Mungu. Natambua ugumu wa maisha kama nguvu ya mgandamizo na kama vifungo. Nira ni kitu kinachofunga, kinachokaza. Nira imetumika katika kuwakokota ng'ombe. Mnapomuunganisha ng'ombe wawili na wa kwanza na wawili katika ile joki, zile kamba zinazofungwa hapa chini ya shingo za ng'ombe za kulimia zinaitwa nira. Nira, nira zilitumika zamani za chuma, nazo zilikuwa zina tabia ya kuumiza sana, na hasa pale ambapo hazikuwa na mafuta zilikaza. Siku za leo watu wanasema vyuma vimekaza, maana yake uchumi umekuwa mgumu, maana yake hakuna mafuta, hakuna mafuta kwa maana ya ulaini, ule ulaini umeondoka, wanasema vyuma vimekaza. Kazi ya mafuta ni kulegeza, ni kulegeza zile nira, ni kuondoa nira, ni kufanya nira kuwa laini. Na ndio maana Yesu anasema nira yangu ni laini, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wakati nikifundisha mfululizo katika zile siku hizi zote, majuma kadhaa, nilisimama mbele yako nikizungumza juu ya sadaka kadhaa na nguvu zake. Mara ya mwisho nilifundisha kabla ya wiki ya mwisho, nilifundisha sadaka kuu tatu za Ibrahim. Zote zilikuwa sadaka gumu. Kama kulikuwa na kitu kigumu, mfano wa nira, ilikuwa ni hicho. Na Ibrahimu alibaki na uchaguzi wa kutii ama kuachana na Mungu. Toka toleo la kwanza la mwito wake, Mungu anamwita, anamwambia ondoka hapa, uende katika nchi ya Kanaani, takufanya kuwa taifa kubwa. Mstari ule wa tatu, mstari wa 13, 12 anamwita 13. Neno linasema kwenye mstari wa 13, Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kwa maana nyingine akatii, akaitikia mwito. Na ugumu wa mwito ule niliufafanua kwa kiwango cha juu sana. Mimi niliongea na ninyi mbele yenu, nilisimama nikisema si mwito mrahisi, kwa sababu Ibrahimu haondoki kama mtu ambaye anafunga mlango, unafunga maboksi yako matatu, vitu vyako fulani unapakia kwenye basi unaenda. Lakini ujue Abraham ni mtu mwenye nguvu, mwenye nguvu, mtu mwenye watumwa wanaume wenye kutembea kwa miguu nyumbani kwake watu 300. Hawa ni watumwa, watu wa nyumbani kwake watu 300. Hujasema wake zao, hujasema watoto wao, bila ya maswali, acha shaka. Abraham alikuwa tajiri wa mamilioni ya mifugo. Unakwendaje na mifugo hii? Unahamahamaje kutoka sehemu moja kwenda nyingine? Kuna wanyama wakali wangapi? Kuna ukame mkubwa kiasi gani? Yani hatari ya wanyama hawa ni kubwa. Ibrahim anajitoa sadaka kwa kutii mwito wake, anaondoka. Na yale aliyokutana nayo sio kwamba yote ni mema. Ninyi mnajua tukihubiri kwa nguvu kubwa kwamba Abraham aliwahi kunyang'anywa mke mara mbili. Je, hiyo ni nchi njema? Lakini Mungu hutupima hata katika mambo magumu wakati mwingine. Na kuna mahali ambapo Mungu aliongea na watu, alifanya agano, alijithibitisha kwamba wewe ni wa kwake nje ya sadaka. Vitu vyote vikitendeka vinakamilishwa katika sadaka. Na Ibrahim alikaa katika nchi ile, kwenda Misri akanyang'anywa mke, Bwana akamtetea. Ibrahim aliweza tena kunyang'anywa mke mahali pengine katika mambo ya kuhama na mifugo. Hakuwa mtu salama, lakini hayo hakuyatazama. Alitazama neno moja, itikia mwito. Ilikuwa kufanya yale maisha yake kuwa sadaka bila kuhesabu gharama, pengine wanyama wakali, pengine hata maji, pengine wadudu.
Pengine na mengine mengi na magonjwa na hata mambo mengi ya maadui wa watu watakaomnyang'anya mali. Na mnajua hata walipogawanyika, walipotengana na Lutu, Lutu aliporwa mali. Ibrahimu akatumia wale watu 300 kwenda kurudisha zile mali. Kuna wakati nilisema na wewe, niangalie nisikilize, nilisema na wewe nikasema kuna mtu umeshikamana naye, pime vya kutosha. Kama yuko kinyume cha madhabahu hii, kama ni mtu wa kushambulia, kama ni mtu wa kulaumu, kama ni mtu wa kupinga, tengana naye, kwa sababu atakuzuia Bwana kusema na wewe. Na ninakupa mfano wazi. Ibrahimu katika ile sura ya 17, Ibrahimu alikuwa na Lutu. Maandiko yanasema alitoka naye kule, na Lutu alikuwa mtu mwenye mifugo na uwezo mkubwa. Lakini wakati wanaenda pamoja na Lutu, wametembea wamekaa pamoja, wale wachungaji wa mifugo ya Lutu na wale wa Ibrahim kila siku walipigana. Ukiona kuna mtu anakuchonganisha na mwingine, kazi yake ni kumlaumu mmoja kwenda kwako na kulaumu wewe kwenda kwa mwingine, huyo sio mshirika wa madhabahu hii. Kama mchungaji kiongozi, licha ya askofu, kama mchungaji kiongozi wa Antiokia, nimesimama kama nguzo ya kanisa na kumthamini kila mmoja wenu. Ninajua udhaifu wa mtu mmoja mmoja na mapungufu ya mtu mmoja mmoja. Kazi ya kila mtu mwenye nafasi ni kumjenga mtu awe imara katika Mungu, lakini sio kumtenga na Mungu au kumuumiza. Tayari maumivu tunayo, vita tunavyo. Kama unakutana na mtu ambaye kila siku masikioni mwako anahubiri habari ya matatizo, anahubiri habari ya changamoto, changamoto umetoka nazo nyumbani, nyingine uliziacha. Kama ulikosa hela ya sukari, hiyo ni changamoto. Kosa hela ya mafuta, wakati mwingine hata pikipiki yako na mengine mengi. Unajua jinsi ambavyo hujamaliza nyumba, unajua jinsi ambavyo hata wewe hujalipwa mshahara. Hizo ni changamoto, hauhitaji changamoto zaidi ya hizo. Lakini kuna watu ambao maisha yao ni kuhubiri mabaya, kama wale watumishi wa Lutu walikuwa wakorofi, kila siku wamepigana na watumishi wa Ibrahimu. Ibrahimu akagundua hapa nitakawia sana kumwona Bwana. Akamwambia Lutu, kesho chagua, kafanye utafiti, uende upande wa mashariki, upande wa kusini, mimi nitaenda kaskazini. Ukienda kaskazini, mimi nitaenda kusini. Wewe fanya uchaguzi. Na uone kwamba moyo wa Lutu haukuwa mkamilifu. Hakumpisha baba yake amfanyie uchaguzi, na yule ni baba yake mdogo. Akainuka akaangalia bonde la Sodoma, miji ile ya Sodoma na Gomora. Maandiko yanasema ilikuwa mfano wa bustani ya Mungu. Akashuka Sodoma na Gomora, na katika siku chache Sodoma na Gomora ilikuja kuchomwa moto baadaye. Wewe hauna pima sana mtu yeyote yule ambaye hakujengi kutembea na Mungu, ambaye anakuongezea huzuni juu ya huzuni, anakukatisha tamaa, anakufundisha yale ambayo haitokani na neno la Mungu, hana fundisho. Kuna watu wengi wana mambo mengi. Miaka ya nyuma hapo tulipata jeraha nyingi. Wengine wanatafsiri ndoto zao, wengine walikuwa wametuumiza kwa mengi, wengine wakawashikisha wengine uchawi. Kanisa na wana wa Mungu ambao nimewalea pamoja, tunaishi pamoja, tunafurahi, tunaangaliana kama wachawi. Tumeanza vitu vingi sana vikaingia, tukaanza kuchanganyikiwa. Hata baadhi ya watu walichanganyikiwa miongoni mwenu, ni kwa sababu ya wale waliosimama kinyume cha madhabahu hii. Hawakwenda mbali, hawakusimama, hawakustawi. Zaidi ya mara tatu hayo yametupata hapa. Enzi zile za kwanza za Compassion tulipata vurugu kubwa sana, na hata baadaye watu wa namna ile walitokea karibu mara tatu, tukatikiswa sana. Wakati mnasimama mnakuwa imara hivi, adui anapanga kuwatikisa. Atatikisa kupitia mtu fulani, atakutikisa. Asipotikisa madhabahu, atatikisa watu wenye nguvu. Asipotikisa watu wenye nguvu, hata wewe hapo ulipo utatikiswa tu, utasimama. Tuna washirika wengi hapa, tuna wanawake wengi hapa ambao waume zao hawakutaka hata wasali hapa, lakini walionyesha uimara wa imani yao na wamedumu katika imani na wamepata ushindi, na Bwana ameendelea kubariki maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko vita, iko changamoto nyingi, lakini tunasimama. Ukitengana na Lutu wako, Bwana atasema na wewe. Baadaye Bwana anasema na Ibrahim sasa. Anasema na Ibrahim habari ngumu sana. Ameitikia wito ambao nimesema ni sadaka yake ya kwanza. Aya Sadaka yake ya pili anamwambia utahiriwe akiwa na miaka 99. Hii kidogo ni ngumu, na hii ni ngumu, na hii isitokee kwangu na kwako. Pengine hata ni ngumu zaidi kwa sababu ya mambo niliyosema. Hawakuwa umri wake miaka 100, 99, 100. Unamtahirije mtu wa namna hii? Na ni jambo geni, sio jambo lililokuwepo kwenye jamii yao. Alafu haitoshi, hapana mtaalamu wa hiyo shughuli za tohara. Alafu sasa jambo baya sana, unatahiriwa na watu wote 300 nyumbani kwako. Maadui wakiingia nyumbani kwako kesho kila kitu kinaondoka. Ibrahimu akasubutu, akajitoa. Hapo ndipo Bwana alipombadili jina, akamwambia wewe hautaitwa Abraham, maana amefanya agano na wewe, utaitwa Ibrahim. Abraham ni baba mkubwa na Ibrahimu ni baba wa mataifa mengi. Baadaye Isaka akazaliwa, sadaka ya tatu ambayo nilisema Isaka hajui, mama hajui, Ishmaeli amefukuzwa. Sasa tunaambiwa na huyu mmoja aliyetoa baki hapa, mtoe sadaka. Hivyo ndio vipimo vya Ibrahimu. Acha sadaka alizotoa katika kila eneo kwenye nchi ya Kanaani. Miaka 430 kizazi kinarudi kutoka utumwani, bado kinaamini kuna nchi yao kwa sababu ya nguvu ya sadaka. Nilifundisha katika hii sadaka tatu za Ibrahimu. Mara ya mwisho kabisa niliwaonyesha nguvu ya kutii. Kutii hukamilisha dhabihu ya mwenye haki. Tii. Kama Ibrahim hakutii, jina lake lisingekuwepo katika nchi. Maana kila ambacho Bwana alimwamuru Ibrahim alitii. Kutii ni kitu cha maana sana, maana kutii kunakupeleka kutekeleza, na ambako ni ngumu, lakini hapo ndipo Bwana anaposimama. Na tunamzuia Mungu asifanye kazi ya kubariki pale ambapo anatuamuru tutii, kwa sababu wengi tunatafakari juu ya hasara na kuitikia pia mwito ule, lakini tunapoitikia ule mwito tunampa Mungu nafasi ya kutekeleza ile baraka hiyo juu yetu. Amen.
Amen.
Siku 40 ni siku nyingi. Makanisa mengi yanafunga siku 21. Makanisa machache sana yanayofunga siku 40. Na kupanga na kuhamasisha na kuhimiza. Wakati mwingine tunapata timu ya watu wachache. Kipekee namshukuru sana Mchungaji Martin ambaye amekuwa kiongozi wetu. Tunamkuta hapa wakati mwingi na baadhi ya wamama, kina mama wawili, watu ambao wamefunga siku zote hizo. Ni siku za kusimama mbele za Bwana na kuonyesha misingi ile tunayojenga kwenu ya kuvunja mgandamizo wa nguvu ya ufukara. Bwana akufungue kutoka vifungo vile ambavyo unavichukia, na ni tamaa yangu barikiwe na wewe uwe mmoja wa watu wanaomiliki viwanja katika mji huu. Na ni tamaa yangu hata nisipokuwepo juu ya uso wa nchi siku moja, ulikumbuke neno lile utakalotimiza leo kwa Bwana, kwamba kutoka maombi haya siku 40 utamiliki aina fulani ya biashara, aina fulani ya kazi, aina fulani ya ajira. Kutoka pale Bwana atakupa hatua, Bwana atakupa macho yako kufunguka na akili zako kupevuka. Hakika Bwana atakupa ufahamu juu ya kile utakachokifanya. Na Mungu akufundishe kuweka akiba kila mara. Jitahidi sana katika mapato yako kuweka akiba kidogo kidogo. Maisha ni safari, Bwana atakusaidia. Akiba inaongea, akiba inakupatia nguvu ya kusimama katika nchi. Bwana akikubariki, hautakuwa mtu wa kuzubaa na kushangaa. Kuna wakati mnapata habari ya kwamba kuna kiwanja inauzwa, kuna 500, lakini wanakuambia inauzwa kwa bei ya kutupa. Uulizi, wenye akiba wanauliza shilingi ngapi? Wewe una senti 5, hata kusoma, hata kusikia, maana sasa hivi mambo ni kwenye mitandao. Lakini wale wenye wewe huna 500 utauliza. Hata wakisema wanauza 500,000 huwezi uliza. Lakini kiwanja kwa bei ya kutupwa, wale wenye akiba wanauliza shilingi ngapi, shilingi ngapi, shilingi ngapi? Kwa sababu hiyo Bwana na akupatia na wewe nguvu ya kusimama pamoja na wenye jeuri katika nchi, maana kila kongwa litavunjwa juu ya watu wa Bwana, na watu wajivunie kwamba wana Mungu aliye hai. Imani yenu wanangu sio bure katika mji huu, na ya kwamba siku zote ulizoabudu hapa zikupatie moyo wa furaha.
Siku zote utakazoishi katika nchi, Bwana akufungulie moyo wa kuchangamka. Bwana akuondolee hali ya huzuni na uchungu wa moyo. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu kuliko mimi, mimi ninavyowapenda ningekuwa nagawa mimi, ningekupatia jana, sio leo. Lakini nikuhakikishie Mungu ni mwaminifu kuliko mimi. Maana mimi ningegawa kwa upendeleo, ningemjazia Monica au mama fulani au fulani, au ningemnyima Monica au ningempa mwingine. Na mwingine anasema mimi bila shaka baba angenipa nyingi. Kila mtu ana namna anavyotafsiri. Na mwingine hapo yuko pia ambaye anasema mzee angeninyima tu, ninavyomfahamu mimi. Lakini nashukuru kwa sababu sigawi mimi, ila Bwana wa mbinguni hugawa zile baraka. Nayo gawa katika haki, gawa katika haki na nguvu, nayo gawa kwa sababu ni mwaminifu. Na nilitaka nitangulie hiyo. Leo ni siku yetu ya maalum sana ya kuona kwamba zile nira zinavunjika. Anamwambia mimi ni Mungu wa Luzu, pale ambapo ulimimina mafuta juu ya nguzo. Anamwambia rudi katika nchi yako, Bwana atakupeleka katika njia ya baraka, atakuonyesha kila kinachoburudisha moyo. Kitabu cha Kutoka, mafuta yalitumika kama sehemu ya nadhiri kusimama mbele za Mungu. Lakini katika Agano la Kale ilikuwa kama kitu cha kutakasa vyombo, na katika Agano la Kale ilikuwa juu ya makuhani, na baadaye tena ilikuja katika nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini mafuta yaliendelea kutumika. Kutoka 29:22, Kutoka 29 na mstari wa 22 asema maneno haya: tena yatwae mafuta haya, mafuta ya huyo kondoo mume na mkia wake wa mafuta, na mafuta yafunikayo matumbo, na kitambi kilicho katika ini, na figo mbili, na mafuta yaliyo katika hizo figo, na paja la kuume, kwani ni kondoo ambaye ni wa kuwekwa kwa kazi takatifu. Kwa hivyo mafuta yalitumika kwa ajili ya kazi takatifu, kutakasa vyombo vyote vya hema. Baadaye katika hekalu vyombo vyote vilivyotumika katika nyumba ya Bwana vilitakaswa kwa mafuta, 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 na ni ya muhimu sana. Baadaye Nabii Isaya anasema maneno haya: katika kuvunjwa kwa nira au vifungo, aina nyingi za vifungo ambazo ziko katika mawazo na ufahamu wako zilihitaji kufungwa. Nabii Isaya ule mlango wa 9 mstari wa 4, mstari wa 4 asema, kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, gongo la begani bega lake, na fimbo yake aliyemwonea kama katika siku ya Midiani. Kwa kuwa umevunja nira ya mzigo wake, gongo la begani mwake, na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku ya Midiani. Hiyo inavunjwa. Tukapokea ile sadaka mkononi mwa mwenye kuvunja hiyo nira, hiyo nira. Isaya 10:27, 10:27, 27 anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, ya kutiwa mafuta. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, mafuta. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Na ndio shauku yangu ya kwamba tutatumia mafuta kama namna ya kuvunjwa kwa ile nira na kupokea sadaka katika mikono yako kwa njia ya mapatano yetu. Ona katika njia hii mkono mwema wa Bwana hautaondoka juu yako. Bwana atafanya uso wako ung'ae na kupeleka malaika zake mbele zako, nawe utafurahi katika siku ile. Utageuka kuona nuru ya mapambazuko yako, kuona njia yako katika misitu ya giza Na kufunguliwa macho yako kuona na masikio yako kusikia. Ni siku ya kusimama mbele ya Bwana, kwa kuwa nira itavunjwa mabegani mwako, mabegani mwako. Kila nguvu. Fikiria. Na siku nyingine nikaongea hapa nikasema, nilizungumza wakati nafundisha juu ya nguvu ya sadaka, nikawaambia kuna mambo mawili. Aidha unakosa elimu juu ya jambo hilo, tunatambua kabisa kwamba huyu anachokifanya hajui, ama kifungo ni pale ambapo nimesema ni pale ambapo unaweza ukaenda katika nyumba fulani, watu wanalalamika, na wafanya biashara ama wafanya kazi, mama analalamika ama baba analalamika, lakini labda wanalalamika wote, wanasema tunafanya kazi lakini mshahara hautusaidii. Lakini yuko mfanyabiashara mdogo sana anatembeza karanga. Kuna mama lishe, ukienda ukiangalia hauzi sahani 50 kwa siku, anauza sahani 10. Hizo ni nyingi, lakini bado anaweza kakaa akamwaga lori baada ya mwezi mmoja miwili, anamwaga lori ya mawe. Baada ya kwa mwaka amemaliza kujenga msingi, anaenda mpaka anajenga, lakini huyu mwenye mshahara hajajenga. Anauliza, anasema mshahara unaenda wapi? Hivyo ni vifungo, hivyo ni vifungo, hivyo ni vifungo. Wakati mwingine hata kukopa na hata kuona, hata bila ya kuona, unafanya nini na hicho ulicho nacho. Tunatamani sana kuvunja hivyo vifungo, iwe ya kutokujua, kwa sababu adui anazuia usijue, ama kabisa kwa sababu ya kukufunga ufahamu, uishi kama huna kitu. Hautofautiani na mtu ambaye hapokei mshahara, maana wote mnalia kilio kimoja, hamfanyi kitu, hamweki akiba, hamjengi, hamfanyi chochote. Unauliza kwa nini watu wa Bwana wanaishi hivyo? Hawa ndio watu wanaosema Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Hawa ndio wanaoshuhudia jina la Bwana, lakini hawaoni maajabu ya Bwana. Tumepambana siku hizi 40 tukiomba na kuvunja zile nguvu za kutokujielewa na hata kutokuona nuru ya mapambazuko yetu na kutokuona njia, kutokuona njia. Nikafundisha siku moja nikasema, hatuji na sadaka kubwa, lakini tunakuja na sadaka bora. Na sadaka bora, nisikilize kidogo wakati nataka kumalizia kabisa. Kwa nini naita sadaka bora? Kama Isaka angekuwa na damu iliyo bora, angepokelewa sadaka. Nisikilize, angepokelewa sadaka, wala nafasi ya Kristo isingetafutwa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 7, anasema akatoa damu iliyo bora kuliko ya Habili. Ingawa Habili aliuawa na Isaka hakuuawa, ingawa ni mwana pekee kwa baba yake, mama yake, ingawa ni mwana pekee wa Ibrahim aliyoonekana na ndiye baba wa taifa hilo la Israeli. Lakini uelewe kwamba hata Isaka hakuruhusiwa kufa kwa sababu hakuwa na damu iliyo bora, hakuwa na damu iliyo bora, bali Kristo alisubiriwa kwa majira makamilifu ili yeye alete damu iliyo bora. Haleluya. Kanisa, haleluya. Naomba sauti yenu kanisa, haleluya. Damu iliyo bora. Nikasema Mungu anamkataa Kaini kwa sababu ya sadaka yake ilikosa nafasi, haikuwa bora. Maana ingekuwa bora Mungu asingekataa. Sio katika wingi, hatutoi kwa sababu ya wingi wa vitu tulivyo navyo, bali kwa sababu tunamtolea Bwana kitu kilicho bora. Sadaka ni ibada, na ibada ni lazima iwe bora, iwe bora. Lazima tutoe vitu vilivyo na heshima vitakavyotutetea. Nikasema sadaka ni wakili mkuu, wakili mkuu. Sadaka yako itasimama mbele ya Mungu ikutetee usiku na mchana. Hatima yako na hatima ya wanao na ya wana wa wanao. Sadaka ya Ibrahim hata baada ya kufa kwake ameondoka, kile kizazi kikaenda kuishi Misri miaka 430. Miaka 430 inarudi wakati ukiacha ploti kwa miaka 10 hauna. Miaka 430 Watu wamerudi kutoka Misri, wanasema kuna nchi yetu. Hakika hiyo ndiyo nguvu ya sadaka. Wakarudi wakafika katika ile nchi, wale wenyeji waliowakuta ambao wamejenga, ambao wanajiona wana nguvu, na walipeleleza kabla ya kuingia. Walituma wapelelezi 12 na walitoa taarifa ya makabila yaliyoko pale, na walieleza namna walivyokalia ile nchi, na walieleza jinsi walivyokaa kwenye ngome, na walieleza kwamba hawako kwenye matuo, na walieleza jinsi walivyo watu warefu, na walieleza jinsi walivyo majitu yenye nguvu. Hiyo haimogopeshi Bwana. Miaka 430 ina nguvu mbele ya Waisraeli, lakini haina nguvu mbele ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Bwana akawaambia wavuke. Wakavuka wakaingia, waliwafukuza kama vumbi wale watu na kugawanya ile nchi baada ya miaka 430. Hiyo ni nguvu ya sadaka. Sadaka ni wakili mkuu. Sadaka itaongea juu ya hatima yako. Ndio maana tukasema leo tutasimama na sadaka iliyo bora. Na mimi nikasema mbele yako ya kwamba hubarikiwi kwa kile ulicho nacho, unabarikiwa kwa kile utakachotoa. Narudia, hubarikiwi kwa kile ulicho nacho, bali kwa kile utakachotoa. Hutakumbukwa mbinguni kwa kile unachomiliki, bali kwa kile ulichokitoa na unachokitoa, maana ni wakili wako. Mbingu haziwezi kuangalia zikakumbuka sadaka yako kama ilivyokumbuka sadaka ya Kornelio. Haikukumbuka alicho nacho Kornelio, ilikumbukwa alichokitoa Kornelio, kilikumbukwa alichokifanya Ibrahim, sio alicho nacho Ibrahim. Biblia haizungumzi sana juu ya wingi wa utajiri wa Ibrahim. Biblia inazungumza juu ya sadaka za Ibrahim zilizotoka zikaingia madhabahuni, zilikuwa sadaka zilizo bora. Kwa nini Isaka? Kwa nini isiwe fahali ya ng'ombe? Kwa nini Isaka? Kwa nini isiwe madume 10? Kwa nini Isaka? Kwa nini isiwe nusu ya mali? Bora, bora, ubora ndio unaongea na wewe, na uwakili wako uko kwenye kitu bora ulichotakachoweka mbele ya Bwana leo, kuvunja kongwa la umaskini, kuvunja sauti ya umaskini kwenye masikio yako, kuvunja nguvu ya umaskini kwenye maisha yako, sio katika wingi, lakini katika ubora wa kile ulicho nacho, ubora wa kile unachomiliki, ubora wa kile ulicho nacho kwenye biashara yako, kwenye shughuli zako, kwenye akiba yako. Hicho kitakusemea, maana hata wakati wa kutoa kinaacha alama kwenye moyo wako, kinaacha alama kwenye maisha yako, kinaendelea kuongea kwamba kile kitu kilikuwa nifanyie hiki, maana kilikuwa kinatosha kufanya jambo. Unasema ningebaki nacho, ningefanya hivi. Maana yake ni kile ambacho hata kwako kingebaki, kingefaa kufanya kitu. Unasema nimetoa leo ili nisimame mbele ya Bwana kama silaha ya kuvunja ile nguvu ya ufukara na sauti ya umaskini masikioni mwangu, machoni mwangu, na ufahamu wangu kuachiliwa, na milango yangu kufunguliwa, na baraka za Bwana kuachiliwa, na kuona njia ya Bwana juu yangu, na kuona majira ya Bwana. Bwana kufanyie njia wewe mwanamke, usiogope, maana Bwana Mungu wako si mnyang'anyi useme alichukua sadaka yangu sikuona. Bwana awaonekanie na asimame mbele ya macho yenu na afanye yale yaliyo bora machoni kwenu katika jina la Yesu. Amen.